Are the God of miracles.
I want us to share today
Nataka tushiriki leo
from His Word again, and I want to show from the scriptures
neno hili tena. Ningependa kutazama katika maandiko
that the Lord has something for each one of us.
kwamba Bwana ana jambo kwa kila mmoja wetu.
He has given us territories.
Ametupatia milki,
He has given us areas where we can rule.
ametupatia sehemu za kutawala,
He has blessed our lives.
amebariki maisha yetu,
He has given so much to us.
tupa mambo mengi.
And therefore, I want us to hear from His word.
Na kwa hivyo ningependa tusikize neno.
And I know He is going to bless your heart today.
Najua atabariki moyo wako leo.
So from the book of Deuteronomy chapter 1 verses 21, the Bible says, "Look, the Lord your God has set the land before you.
Biblia inasema
Go up and possess it. As the Lord God of your fathers has spoken to you, do not fear or be discouraged." Now here God was speaking to the children of Israel,
mahali hapa Mungu alikuwa anazungumzia wana Israeli,
and he was telling them that there is land that has been placed before them.
anawaambia kwamba kuna ardhi ambayo wamewekewa.
Remember that God had given a promise to his servant Abraham,
Kumbuka Mungu alikuwa ameweka ahadi kwa mtumishi wake Abrahamu,
to Isaac and to Jacob.
kwa Isaka na kwa Yakobo.
He had made these promises.
Alikuwa ameweka ahadi
There is a land that he was going to give them.
kwamba kuna nchi atakayowapatia,
And now time came that God was fulfilling his promise.
na wakati ukafika, Mungu anathibitisha ahadi zake,
And he was allowing his people now to enter into the promised land.
anaruhusu watu wake kuingia nchi ya ahadi.
And here now he is telling them that there is this land that I've given you.
Hapa anawaambia kuna nchi imewapea,
Told them, go up and possess it.
akasema endeni na muimiliki
As the Lord God of your fathers did promise.
kama vile baba aliyoahidi baba zenu.
Don't fear or be discouraged.
Msiogope na msighafilike,
Enter into the land and occupy it.
ingieni kwa nchi na mumiliki.
The same message is given to us today.
Ujumbe huu unaletwa kwetu leo.
That God has given us blessings.
Mungu ametupa baraka,
That God has given us a territory.
Mungu ametupa eneo,
That God wants us to occupy the territory that He has given you and me.
Mungu anataka tumiliki eneo ametupatia wewe na mimi.
But unfortunately,
Na kwa hali sio nzuri,
there are people who occupy the land.
kuna watu ambao wako kwa nchi hii.
When God is telling you to enter into the land of promise,
Mungu akikwambia ingia nchi ya milki,
there is something that is very clear unto him.
kuna jambo lililo wazi
That this land that is giving you has got some inhabitants there.
kwamba nchi anayowapa kuna wakazi pale,
There are people who live there.
kuna watu wanaoishi.
The Lord has given us land.
Mungu ametupa nchi,
He has given us that territory.
ametupa eneo,
And He wants us to occupy.
anataka tumiliki.
And He knows that in the territory there are people who live there.
Na nchi ile kuna watu wanaishi,
He knows very clearly that the inhabitants are still there.
anajua wakazi wako pale,
And He is telling you, you and me, that we should enter into the territory that He has given you and me.
anakuambia wewe na ingieni nchi ile ambayo nimewapatia ninyi,
But then before we can be able to enter, before we can live there comfortably, we have to make sure that these people are moved out.
na kabla mjaingia, kabla mjaishi, mhakikishe watu wale mmewatoa
And they are not going to live there by peace.
na hawatatoka kwa amani.
It means you have to drive them out.
Kumaanisha mtawafukuza.
What is going to encourage you is to know that the Lord is with you, is to know that the Lord has commanded you to occupy the territory, is to know that it is God who has given you that land.
Kinachokutia moyo ni kwamba Mungu yuko na Bwana amekuamuru kumiliki nchi. Bwana amekupa nchi ile.
So brethren, we know that the Bible says that God has a wonderful plan for us.
Kwa hivyo wapendwa, Biblia inasema Mungu ana mpango mwema kwetu.
That God wants to bless our lives.
Mungu anataka kubariki maisha yetu.
That God has laid a great land before us.
Mungu ameweka nchi nzuri mbele yetu, imejaa baraka.
Land full of blessings. But we cannot enjoy and rejoice in these blessings because there are inhabitants who are preventing us from enjoying the blessings of our God.
Tufurahie katika baraka hizi, maana kuna wakazi kuzuia kuifurahia baraka za Mungu wetu.
Now, from the scripture where we have read, we discover that there are people who are living there.
Kwa maandiko tumesoma, tunatambua kuna watu wanaishi,
Though God gave them the go-ahead to occupy the land, there were still the inhabitants, people who were living there before.
ingawa Mungu amewapatia njia kwenda Chukueni nchi, lakini bado watu wanaishi. Watu walikuwa wanakaa pale mwanzo.
And he is telling us, he is telling his people, enter into the land and occupy it.
Anaambia watu wake, ingieni nchi na mumiliki,
I promise it to your forefathers.
niliwaahidi baba zenu.
And brethren, also in our lives, there are many things that God has promised us in His word.
Na wapendwa, maishani mwetu kuna mambo mengi Mungu ametuahidi.
And we are unable to rejoice and enjoy the things that the Lord has set apart for us.
Tunashindwa kufurahia mambo Bwana ametuwekea,
Because there are inhabitants, and they are resisting us enter and enjoy the blessings.
kwa maana kuna wakazi wanatuzuia kuingia na kuzifurahia.
In the book of Numbers, and I would like us to look at that.
Kitabu cha Hesabu,
In the book of Numbers, if we are going to look at chapter 13, we look from verses 28.
Hesabu 13 mlango 20 mstari wa 28.
The word of God is very clear here.
Neno la Bwana ni wazi.
The Bible says, nevertheless, the people who dwell in the land are strong, and the cities are fortified and very large. Moreover, we saw the descendants of Anak there. So you see here, the land you are entering has got inhabitants who are very strong, who are very powerful, and they are not going to allow you just to enter.
Unaona nchi mnaoingia ina watu ndani ambao wana nguvu, wana uwezo. Hawataturuhusu tuingie, watatuzuia.
They are going to resist. And we understand they are giants.
Na tunaelewa ni majitu.
The other day I shared about giants and how to slay them.
Siku nyingine niliwaambia kuhusu majitu, jinsi ya kuangamiza.
Now here we are sharing concerning a land that God has given us, a place that you have been given authority, a title deed by the Lord God Almighty.
Na hapa kuna nchi Bwana ametupa, mahali tumepewa hati miliki na Bwana Mwenyezi,
But we have got some people who are resisting.
lakini kuna watu wanatuzuia.
We have got some giants here who are saying you are not going to enter.
Kuna majitu wanaishi pale, wanasema huwezi.
What we should do, what are we supposed to do?
Tunapaswa kufanya,
We are supposed to trust the word of the Lord, brethren, that when God commands, He makes it possible.
tunapaswa kutumainia neno la Mungu. Bwana akiamuru anaiwezesha,
He makes sure that we can be able to occupy the land.
kisha tunaweza miliki.
For the word of God says in the book of Exodus, Exodus chapter 23, if you look at Exodus chapter 23, and we read from verses 27 and look at 28, the Bible says, I will send my fear before you.
Neno la Bwana lasema kitabu cha Kutoka 23 mstari ule wa 27 na 28,
I will cause confusion among all the people to whom you come, and will make all your enemies turn their back to you. Now you see what God is saying, that I am going to make sure that you win.
Bwana anasema nitahakikisha mmeshinda.
We have been given the guarantee.
Tumepewa uhakikisho
God is telling us that you are going to overcome.
tutashinda.
He's only telling us, don't fear anything.
Anasema usiogope,
Go by my word, enter into the territory, and I'm going to be with you.
nenda kwa neno langu, ingia eneo, nitakuwa nawe.
And not only being with you, I am going to enable you to overcome.
Si kuwa tu nawe, nitakuwezesha kushinda.
He says that I will send my fear before you.
Nitatuma hofu yangu mbele yako, watu watakuogopa.
These people are going to fear you. You know, brethren, there are times when we fear people or we fear situations just because we don't recall the promise of God in our lives.
Kuna wakati tunaogopa watu, tunaogopa hali, kwa sababu tunakosa ahadi za Mungu maishani.
When you remember what God has commanded, and you remember the promises that He has given you as an individual,
Ukikumbuka kile Mungu ameahidi, na ukumbuke ahadi ambazo ametupatia,
and you realize that somebody or something that's preventing you from possessing that which is yours,
na utambue kuna kitu kinazuia kumiliki.
when you realize that, you are going to stand up, and you are going to make sure that you fight whoever it is.
Ukitambua hiyo utasimama, utaweza kupigana na yeyote yule.
But remembering that our warfare is not carnal, our warfare is spiritual.
Na ukumbuke vita vyetu sio za mwili, ni vya rohoni.
According to 2 Corinthians chapter 10 verses 4,
Kulingana na Wakorintho wa pili 10 mstari, vita vyetu ni vya rohoni.
our warfare is spiritual. So you know how you are going to fight this battle, but the Lord has given you the guarantee that you are going to win.
Utajua jinsi ya kupigana, bali Bwana amekuhakikishia utashinda.
And then he says that it's going to cause confusion.
Anasema atasababisha kuchanganyikiwa.
So those enemies that you are fearing, whatever circumstance you are fearing, God has already caused it to happen that you are going to win the battle.
Kile unachoogopa, hali unayoogopa, Mungu amesababisha itokee. Utashinda vita.
It is going to cause confusion to whatever kind of enemy you are facing, and you are going to overcome in the name of Jesus.
Atasababisha kuchanganyikiwa kwa adui ambao na utawashinda kwa jina la Yesu.
So I am just speaking this one to you today, so that you who is just sitting there, allowing circumstances to oppress you, allowing you yourself to be denied the blessings.
Naweka neno hili kwako wewe ambaye tu umekaa pale, umekubali shida zikufinyie,
Of God.
Umenyimwa baraka za Mungu.
I want to challenge you today that God is on your side, that God is telling you there is land before you.
Na kutia changamoto. Mungu yuko upande wako. Mungu anasema kuna nchi, nenda umiliki.
Enter and occupy. There are blessings I have released into your life.
Kuna baraka na wachilia, zipokee.
You can possess them. But you are not just going to walk in there free.
Kile utaingia tu hivi, utakabiliana na pingamizi.
You are going to face some resistance. But I have given you authority and power over anything that will try to stand your way.
Nimekupa nguvu juu ya chochote kitasimama mbele yako.
And then he tells him, I will make your enemies to turn their backs to you.
Anasema nitafanya adui zako watoroke mbele yako.
You know what God is going to make it that they are going to run away from you.
Watatoroka mbele yako kabla hujafika, kabla hujashambulia watakukimbia.
Even before you come near, even before you attack them, they will start running away. So probably, you have not faced your enemy.
Hasa hautakabili adui,
You have just been sitting there waiting and wondering what's going to happen.
umekaa tu pale unashangaa ufanye nini.
When God is telling you, just stand up and just show up, and then the enemy is going to run away.
Bwana anasema simama wima, wewe onekana, adui atakukimbia.
So circumstances and the situations in your life that have been oppressing you, God is telling you, you occupy your land.
Kwa hiyo hali na hizo hali zimekufinyilia, Bwana anasema miliki na kutia changamoto fanya hivyo kwa jina la Yesu.
And I challenge you to do the same today in the name of Jesus. So I remember there is one man that challenges my heart.
Kumbuka mtu ambaye ananitia changamoto, kitabu cha Yoshua, mtu huyu anaitwa Kalebu.
In the book of Joshua, we have this brother by name Caleb. We all know about this man, those of us who are students of the Bible.
Sisi ambao ni wasomi wa Biblia mnakumbuka mtu huyu,
You remember this man, it is him and Joshua, when the spies were sent
ni yeye na Yoshua. Wakati wajasusi walitumwa kufanya ujasusi wa nchi, yeye na Yoshua walileta ripoti nzuri.
to go and spy the land, it is him and Joshua who brought a positive report. And I'm telling you, my brother, my sister, when you are positive in your life and you are obedient to the voice of the Lord, God is going to bless your life.
Mwambie wapendwa, ukiwa mtu wa sawa, tii sauti ya Mungu, Mungu atabariki maisha yako.
And the promises of God are going to be fulfilled.
Ahadi za Mungu zitatimizwa maishani.
I remember this man and Joshua, when all the others had said that these people are so great, they are so powerful.
Mtu huyu na Yoshua, wakati wengine walisema watu hawa ni majitu,
In fact, some of them said it can even consume, it can just swallow people. The land can swallow people.
na wengine walisema nchi inaweza kutumeza.
They said we can make it.
Wao walisema tunaweza.
We can do it.
Hawa wawili walisema tunaweza.
And because of that testimony, a testimony of encouragement, a testimony that he was driving from the mouth of God.
Kwa sababu ya ule ushuhuda, ushuhuda wa ushindi, ushuhuda ambao umetoka kwa kinywa cha Mungu.
The Bible says,
Biblia inasema
before Moses died, he told Joshua, when you reach the promised land, when you arrive to the promised land, give a portion to Caleb.
kabla Musa kufa alimwambia Yoshua, mkiingia nchi ya ahadi mweke sehemu kwa Kalebu.
All the others had died in the wilderness.
Wale wengine walikufa nyikani, vijana walikufa.
All the young people that were there. And God made sure that he had a new generation.
Mungu alihakikisha kuna kizazi kipya.
But because of his faithfulness, God made him live to that time
Kwa sababu uaminifu wa Caleb, alimuacha aishi wakati ule
so that he could be able to see the land and even possess his possession.
aweze kuona nchi na kumiliki miliki yake.
And now we see here from this scripture, this man of God, the servant of God, Joshua, Caleb.
Tunaona maandiko haya, mtu huyu wa Mungu, mtumishi wa Mungu Caleb,
You look from verse 6.
ukiangalia mstari wa 6,
Then the children of Judah came to Joshua in Gilgal, and Caleb the son of Jephunneh the Kenizzite told him, said to him, you know the word which the Lord sent to Moses, the man of God, concerning you and me in Kadesh Barnea. I was 40 years old when Moses, the servant of the Lord, sent me from Kadesh Barnea to spy how the land, and brought back word to him as it was in my heart. So he continues to say, nevertheless, my brethren who went up with me made the heart of people melt, but I only followed the Lord my God. So Moses swore on that day, saying, surely the land where your foot has trodden shall be your inheritance and your children forever, because you have only followed the Lord my God. And now, behold, the Lord has kept me alive, as he said, these 45 years, ever since the Lord spoke his word to Moses while Israel wandered in the wilderness. And now, here I am this day, 85 years old. As yet I am as strong this day as on the day that Moses sent. Just as my strength was then, so now is my strength for war, both to going out and for coming in. Now therefore give me this mountain, which the Lord spoke in that day, Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So we see a servant here.
Mtumishi huyu
Caleb has walked faithfully before the Lord.
Caleb ametembea haki mbele ya Mungu.
And Caleb remembers there is a promise that the Lord had given through Moses.
Caleb anakumbuka kuna ahadi Bwana amekupatia.
And he had been told that where your feet is going to tread, that land I have given you.
Aliambiwa mahali unakanyaga kwa nayo pale nimekupa.
And now he is making his demand.
Na hapa anaitisha, anaambia Musa, anaambia Yoshua, wakati umewadia kutimiza.
And he is telling Moses, he is telling Joshua, that now the time has come to fulfill the promise. Moses said, when this time comes that we enter the land of promise, you are going to give me my portion.
Musa anamwambia wakati ukifika uingie nchi ya ahadi, mtaweza kufanya kunipa sehemu ya.
Therefore he said, give me this mountain.
Akasema nipe mlima huu.
And something that was very clear to this servant of God is that there were inhabitants in this land.
Ni kitu kilicho wazi kwa mtumishi wa Mungu kwamba kuna wakaazi kwa nchi ile.
So verses 12, he says, give me this mountain of which the Lord spoke in that day.
Mstari wa 12 anasema nipe mlima ambayo Bwana alisema siku,
For you heard in that day how Anakim were there,
kwa vile ulisikia wakati wa Anaki walipokuwa pale,
and that the cities were great and fortified,
na nchi zilikuwa kubwa na zimezingirwa,
and it may be that the Lord will be with me.
na itakuwa kwamba Mungu atakuwa pamoja nami,
I shall be able to drive them out as the Lord said.
nitaweza kuwafukuza kama Bwana alivyosema.
So what this servant of God knew is that in the land there were still occupants there.
Vile mtumishi wa Mungu anajua kwamba kwa nchi bado kuna watu wanaishi, na watu hawa ni majitu, wana wa Anaki
And these people were giants, sons of Anakim. They were renowned giants, very powerful and strong.
ni majitu, wanajulikana wakubwa.
And he said, when the promise was being made, I was 40 years.
Anasema kati ya ahadi ilifanyika nilikuwa miaka 40,
And after that, there is now 45 years.
na sasa kuna miaka 45 nyingine.
So it appears after they had arrived in the land,
Kumaanisha walipoingia nchi baada ya kukaa miaka 40 na
after staying 40 years on the way, they had lived there around 5 years.
walikuwa wameishi pale kama miaka 5.
Now, the servant of God was 45 years old.
Sasa mtumishi wa Mungu,
And he said, as I was that time, so I am today.
kama nilivyokuwa leo niko
I can be able to go to battle.
naweza enda vita, nipe sehemu ya, nataka unipe mlima huu.
So give me my portion. And I want you to give me this mountain. And when I receive this mountain, I will enter into this, and I'm going to fight those giants, and I'm going to drive them out.
Nikipata mlima huu nitaingia, nitapigana na majitu, nitawafukuza.
What am I telling you, church?
Nasema nini kanisa?
Is that God has given you your mountain.
Mungu amekupa mlima, Mungu amekupa eneo lako,
God has given you your territory. And there are so many, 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 many things are fighting you out of it.
na kuna mambo mengi yanakupigana, kuna madimoni, Ibilisi anapigana nao,
There are demons fighting you. The devil is fighting you. There are enemies in form of human beings using different methods, trying to prevent you from inheriting your blessing.
ama adui mfano wa binadamu, wanatumia mbinu mbali kuzuia kuingia nchi.
There are so many, even fear in your heart and discouragement that are preventing you from taking your position.
Hata hofu moyoni mwako kuzuia kupata nafasi.
The word of the Lord is telling me, this servant of God said, give me this mountain and I will go there and I'm going to drive away these enemies, these inhabitants.
Neno la Bwana linasema, mtumishi wa Mungu anasema, nipe mlima, nitaenda, nitawafukuza hawa maadui, hawa wanakaa kazi,
Doesn't matter how strong they are, I will make sure that I drive them out.
haijalishi walivyo na nguvu, nitahakikisha nimewafukuza.
Brethren, I'm encouraging you.
Pendwa, na kutia nguvu, usikubali demoni,
Don't allow any demon, don't allow anything from hell to interfere with your possession, to interfere with your inheritance.
usikubalishe chochote kutoka jehanamu kukuzuia, kuzuia kuingia na kumiliki
That which God has released into your life.
kile Mungu ameweka maishani mwako.
You should lay your hand on your hand and say, I am blessed of the Lord.
Weka mkono wako kichwani useme nimebarikiwa na Mungu.
And take action to occupy your space.
Chukua hatua, miliki sehemu ya kuambia kuna waka,
And let me tell you, there are inhabitants there. You have to drive them out.
lazima uwafukuze.
And I have seen in the scripture, it is clearly shown that our warfare is spiritual.
Nasema kwa maandiko inaonyesha vita vyetu ni vya roho.
You need to be hungry.
Tuwe na hasira.
You need to go someplace and hide before the Lord, seek his face, and fight your battles on your knees until you overcome.
Lazima uende mahali ujifiche, ukae pale, pigane vita kwa magoti hadi ushinde.
What is it that is preventing you from inheriting your blessing?
Ni nini kinachokuzuia kumiliki miliki yako?
The Lord is telling you that fight, don't fear, don't be discouraged.
Bwana anasema pigana, usiogope, usivunjike, yuko pamoja nawe, utashinda.
He is good, He is with you, and you are going to overcome. So the word of God is very clear.
Neno la Bwana ni hakika.
Another thing that is very clear from the scripture
Jambo lingine lililo wazi,
is that he overcame them.
Aliwashinda.
In chapter 15, you look, the servant of God, Caleb.
Mlango wa 15 ukiangalia Kalebu,
If you look at that chapter, chapter 15 from verses 13,
mlango wa 15 kuanzia mstari wa 5,
the Bible says that now to Caleb the son of Jephunneh, he gave a share among the children of Judah according to the commandment of the Lord to Joshua, namely Kirjath Arba, which is Hebron. Hebron was the father of Anak. Now Caleb drove out these sons of Anak from there. So you can see the word of God clearly tells us that he was able to fight them out.
na hapo unaona wazi kwamba Kalebu aliweza kuwafukuza,
He drove them out of the territory.
aliwafukuza kwa eneo.
I'm also telling you, brother, drive those enemies out of your territory.
Ndugu, fukuza wale maadui.
Whatever you know the Lord has spoken over your life, probably through a prophetic word,
Kile Bwana amenena maishani mwako. Bwana, neno la kinabii linasema
probably by standing his word, whichever way the Lord has spoken to you, there are so many promises in your life.
kwa kusoma neno la Mungu, neno lote Bwana amesema, kuna ahadi maishani.
Let no devil take your blessing.
Usiwache shetani achukue baraka zako.
Let nothing resist you from taking that which the Lord has given you.
Jambo lolote lisichukue kile Bwana ameahidi.
So Caleb drove them out.
Hivyo Kalebu akawafukuza.
But there is something that is unique about taking this land.
Kuna jambo ambalo ni tofauti kuchukua nchi hii,
God says that he's not going to drive them all of them out immediately,
na Bwana anasema hautawafukuza wote kwa mara moja,
but he's going to drive them slowly by slowly.
utawafukuza kwa polepole.
In the book of Exodus, I just want us to look at scripture there.
Kitabu cha Kutoka, uangalia andiko moja,
Chapter 23.
mlango wa 23
The Lord tells us from verses 29,
kuanzia mstari mdogo 29.
I will not drive them out from before you in 1 year, lest the land become desolate and the beasts of the field become too numerous for you. So the Lord is telling Israel, I'm allowing you to enter into the land.
Bwana anaambia Israeli, nimewaruhusu kuingia nchi,
The territory belongs to you, and there are occupants there.
sehemu ile ni yenu, na kuna watu wanaishi,
I'm giving you power and authority to drive them out.
nimewapatia nguvu kuwafukuza.
But one thing I'm not going to do, I'm not going to enable you to drive them out at once.
Jambo ambalo sitafanya, sitawaruhusu mwafukuze mara moja.
Some of them are going to be remnant within the territory.
Kuna wale watabakia katikati yenu,
And you know, when these remnants are there, they're not just seated there.
na unajua wale wanabaki si ati wamekaa hawajafurahi kwa sababu umechukua nchi yao.
They are not happy because of taking their land. And it reminds me of something my dad told me.
Inanikumbusha kitu babangu aliniambia
When the Meru people migrated to where we live,
wakati watu wa Meru walihama mahali walipo.
he told me there were some people who are living there called Moko. I don't know what people they were.
Kuna watu waliishi pale Meru walikuwa wanaitwa Moko.
And those people, he told me that they were living among them.
Anasema watu wale waliishi katikati ya Wameru.
And there were places where they used to take their cattle to go and drink water.
Kuna mahali walienda kunywesha ng'ombe zao,
And after some time they could find those places have been blocked, stones have been put there. They have put every stuff there to prevent it from being used.
na wakati mwingine walipata watu wale wamefunika visima vile kwa mawe,
But they used to do this secretly.
na walifanya kwa siri.
Nobody knew who was doing it at night.
Hakuna alijua nani alifanya usiku,
But they knew that these people were living among them.
na walijua watu hawa wanaishi kati yetu.
So the same here, brother.
Na hapa pia Mungu
God has given you a territory. He has given you the power and authority to drive out the enemies.
amenipa nguvu ya kuwafukuza, na kwa faida yako
But he's saying for your own benefit, he is not going to drive them out in one day, in 1 month or 1 year.
hautawafukuza kwa siku moja, kwa mwezi mmoja ama mwaka mmoja, utawafukuza pole pole.
He is going to drive them little by little. And he says why he's doing so is that because you are few in number, the beast of the field could increase
Anasema ni kwa nini? Kwa sababu nyinyi ni wachache, kwa maana wale wanyama mwitu wanaweza kuja na watawakula.
and they could eat you up. And therefore he says, I am going to drive them slowly by slowly, allowing you to increase, so that when you occupy every area, God cares about us.
Na anasema utawafukuza pole pole, na nyinyi mnapoongezeka mtaweza kumiliki yote. Mungu anatujali.
So there are those small demons you are fighting with in your life.
Kuna tudimoni kidogo wanapigana nawe,
You have already occupied the land.
wewe umeshamiliki
You are within the territory God has given you.
sehemu Mungu amekupa, na wakati mwingine una amani, kuna mambo yanakusumbua.
But sometimes you don't find peace. There are some things that are disturbing you. But I'm being encouraged in the Lord that He has allowed these things for your benefit.
Ndugu, jipe moyo. Bwana ameruhusu mambo haya kwako,
He is going to give you some time to do some exercise.
atakupa nafasi kufanya mazoezi, kwa maana
Because if you sleep, you spiritually sleep, you are going to forget that you are in battle.
ukilala utasahau uko vitani.
So they are left there to keep you fighting and remembering that you are still fighting in this battle.
Wako pale kukusaidia kupigana kwamba uko vitani.
So the Lord says that He left them up He left them there so that they can teach you how to fight.
Bwana anasema Akawaachilia wakae pale wakufunze vita
And so if they can give you space to grow.
na wakupe nafasi ukue.
I want to say this before we complete the message.
Nasema hivi kabla kutamatisha,
There are some facts that you are supposed to know
kuna mambo unapaswa kujua
when for you to be able to possess your possession,
kwako kuweza kumiliki miliki,
to occupy the territory the Lord has given you.
kuchukua sehemu Bwana amekupa.
Fact number one, know the one who gave you the land.
Ya kwanza, mjue aliyekupa nchi.
When you know the person who has given you the land, I know in a very good example in our country, we have seen some people's houses being demolished.
Kijua aliyekupa ile nchi. Najua katika nchi yetu mfano tumeona watu wakibomolewa manyumba,
And the government says that you are not there by right.
mko pale kwa haki,
Sometimes you see them even showing some kind of title they have.
na unaona wengine wako mpaka na hati miliki,
They say this land was given to us,
wanasema nchi hii tulipatiwa
maybe by some commissioner in some times back.
na wakubwa fulani.
And therefore, the government says those are fake documents.
Serikali inasema hizo ni hati miliki ambazo ni gushi,
Probably they are not very sure of the land and who gave it to them.
wanakuwa wana uhakika kuhusu na ni nani aliwapatia.
But you are supposed to know who has given you this territory.
Unapaswa ujue nani alikupa ile ardhi.
My brother, your blessings have been given to you by God himself.
Wapendwa, baraka zako umepewa na Mungu.
He owns the world.
Yeye ndiye anamiliki ulimwengu, anamiliki kila kitu kilicho nacho, na ametupa mambo haya.
He owns everything that we have. And he has given these things to us. And he wants us to enjoy these things while we are here on earth.
Anataka tufurahie tungali hapa,
He wants us to be able to do great things for him in the kingdom.
anataka tumtendee mambo mema katika ufalme.
He does not want us to live like people who don't know themselves.
Hataki tuishi kama watu wasiojijua.
So know who has given you the territory.
Jua nani alikupa eneo.
Caleb knew who gave him the territory.
Caleb alijua nani aliyempatia.
Moses had said that when you reach the promised land, give land to those servants.
Musa alisema mkifika nchi mpatie nchi mtu huyu.
And God has said also, enter, I have given you.
Na Bwana akasema ingieni.
So, number one, know who has given you the territory.
Ya kwanza, jua nani alikupa nchi.
Whatever blessings are there in this world, whatever good things are there, it is God who has given us.
Baraka zilizo katika ulimwengu, mambo mazuri yaliyo Mungu ametupa.
Therefore, anybody who is trying to prevent us or to resist us from occupying, then God is not on his side.
Yeyote anajaribu kuzuia kumiliki, Mungu hayuko upande wa mtu.
Number two, know your territory and its boundaries.
Pili, jua sehemu yako na mipaka.
Know what God has given you, so that you don't claim what is not yours.
Jua kile Mungu amekupa. Sidai kisicho chako.
It is good to know this is what God has given me.
Ni vizuri kujua kile Mungu
And my brother, this cannot just happen from the blue.
na hiyo itendeke tu kwa hewa.
You have to make sure that you have a vision.
Lazima ujue uko na maono,
You make sure that you know your destiny.
unajua hatima unakoelekea,
You know where you want to reach, so that now you can claim your territory according to the horizon you want to reach.
hivi kwamba kisha eneo lako kulingana na mtazamo wako.
So I'm telling you, my brother, don't just live anyhow.
Kuambia mpendwa, usiishi hohehahe.
Make sure that you know what you want to be.
Hakikisha unajua unachotaka,
You know why God brought you to this world, and you know what you want to accomplish.
kwa nini Mungu alikuleta, kile unataka kupata kulingana na eneo lako na udai.
That is within your territory, and claim it from the Lord. Nobody should interfere with that which God has given you.
Mtu asiingilie kati kile Mungu amekupa.
Number three, understand the inhabitants' strength.
Ya tatu, ujue nguvu za wale wanaishi pale.
Yes, there are people who are living in that territory.
Kuna watu wanaishi pale.
Know every kind of demon that's operating there.
Jua kila demoni wanaishi pale.
Know your family background.
Jua historia ya familia,
Maybe because of the conditions that you have lived, because of some things you have inherited, because of areas you have been exposed to, because of some kind of experience, you cannot be able to occupy the land.
kwa sababu ya hali umeishi, kwa mambo umemiliki, kwa sehemu ambazo umeonyeshwa, kwa sababu ya ujuzi fulani, hauwezi pata nchi.
You need to understand and know these things that can, those that can resist you, the enemy that can prevent you from occupying the land.
Wapaswa kujua wale wanaweza kuzuia, adui anaweza kuzuia kuingia kwa nchi.
Understand him very well.
Muelewe.
In short, I am saying, know your enemy and know what he holds and know his hammer, so that you can come well prepared.
Ufupi na mtambue adui na kile alicho na silaha za hivi kuja umejiandaa.
Number four, prepare for war.
Ya nne, jiandae vita.
Prepare for war. My brother, you're not just going to take it from silver platter.
Jiandae vita. Pendo, huendi kuchukua kwa sahani,
You are going to take it by force.
utachukua kwa nguvu.
The Bible says the kingdom of God suffers violence,
Biblia inasema ufalme wa Mungu Unanyakuliwa kwa nguvu.
And the violent will take it by force.
Nguvu wanachukua.
So there are things that you must fight.
Kuna vitu lazima upigane.
Those enemies that are there, we have heard from Scripture.
Wale adui wako pale, tumesikia ni watu wa nguvu, ni majitu,
They are very powerful. They are giants. They are not just the normal men you see.
si watu wa kawaida.
So the word of God is telling us that you should prepare for war and be ready to fight and be ready to drive them out like Caleb did.
Neno la Mungu, tujiandae vita, tuwe tayari kupigana, tuwe tayari kuwafukuza kama Kalebu.
So if you sit there waiting for things to happen, they will never happen.
Ukikaa tu ukingojea mambo yatendeke, hayatatendeka.
There is a place you reach in your life and you draw your sword and they say, I'm going to fight.
Kuna mahali maishani unatoa upanga na unasema napigana, kwa kuwa Mungu yuko na
And because God is on your side and He has given you the promise, you are going to overcome.
amekupa ahadi, utashinda.
Number 5, there are remnants in the land.
Ya tano, kuna masalia watabaki nchini.
So remember, there are going to be remnants.
Kumbuka kutakuwa na masalia.
The Bible says God allowed to leave these remnants for our own benefits.
Biblia inasema Mungu alikubali watu wasalia kwa faida yetu.
So those small disturbances that happen every day should not disturb you, because you know they are here to train me to fight.
Yale masumbufu yanatendeka kila siku yasikusumbue, kwa maana unajua wako hapa kukusaidia kupigana, na Bwana ananitengeneza nikomae katikati, jue kuna Mungu mbinguni.
And God is building me up to grow even among these. But I know there is a God in heaven. Then when you know this, you are not going to be disturbed.
Kijua hautasumbuka, utashinda.
You are going to overcome. Then the other thing you need to know is that you should not relent your space, occupy your land.
Jambo lingine wapaswa kujua, usiachilie nafasi yako, miliki sehemu yako.
The victory is assured. The Lord has told you that you are going to overcome.
Ushindi ni Bwana amesema utashinda, yuko upande wako, utakuwa mshindi.
He is on your side. You are going to be an overcomer. I encourage you today, demand your mountain.
Na kutia nguvu moto, itisha mlima wako, itisha mlima wako na unyakue.
Demand your mountain and take it. For the Lord is on your side.
Na Bwana yuko upande wako, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina, amina.
Amen. So I want to pray with you
Nataka niombe pamoja nawe
even as we conclude this message.
ninapotamatisha ujumbe huu.
The Lord has given you a territory
Bwana amekupa eneo
and you have not occupied.
na wewe bado hujamiliki.
Probably you have just occupied a portion of it.
Ingine umemiliki tu sehemu kidogo na ingine imebakia.
A lot is remaining. God is telling you that you should drive your enemies out.
Bwana anasema fukuza maadui.
You must become violent.
Lazima uwe ni mtu ambaye ni wa nguvu.
You must fight.
Pigana, usiogope chochote.
Don't fear anything. And the battle is spiritual.
Vita ni vya roho, tutashinda kwa magoti.
You will win it on your knees. Let's believe God together.
Tuamini Mungu pamoja, atatuwezesha.
And He's going to see you through. My Father and my God, in the name of your Son Jesus Christ, I commit this servant of yours unto your hands.
Baba na Mungu wangu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, nakabidhi wapendwa hawa mikononi mwako.
Lord of God, God, God Almighty, we thank you for giving us territories, for blessing our lives.
Bwana Mwenyezi, tunashukuru kwa kutupa eneo, kubariki maisha yetu.
Mighty God, we have got so many people or so many forces
Sasa kuna nguvu nyingi zinajaribu kutupinga, kutuzuia kufikia baraka zetu.
that are trying to resist and prevent us from reaching our blessing. I pray that in Jesus' name, we are going to turn violent.
Naomba kwa jina la Yesu, tutageukia, tutapigana na nguvu, tutakutumainia kama Kalebu, tutapigana kufukuza adui kwa eneo letu kwa jina la Yesu.
We are going to stand strong. We are going to trust on your word. And like Caleb, we are going to fight and drive the enemies out of our territory. In the name of Jesus, I pray this servant, Lord, is going to be violent and is going to fight and drive away all the enemies from his territory and start rejoicing by your blessings.
Naomba kwa mtumishi atatumia nguvu na atapigana kufukuza maadui wote kwa eneo lake, kuanza kufurahi kwa baraka zako kwa jina la Yesu nimeomba.
In Jesus' name I pray. Amen.
Amina.
Amen. God bless you even as you take your stand.
Mungu akubariki unapochukua sehemu yako.
I want to pray for anyone who would like to give his life to Jesus.
Nataka kuombea yule anataka kumpatia Yesu maisha yake, kumpa Yesu maisha yako.
So if you want to give your life to Jesus, I want to pray with you.
Nataka
Amen. So say, Lord Jesus,
sema nyuma yangu, Bwana Yesu, naja kwako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe.
I come to you. I am a sinner. I pray that you forgive me. Remove my name from the book of death
Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika kwa kitabu cha uzima.
and put my name in the book of life. I have left Satan and decided to follow you.
Nimemwacha shetani, nimeamua kukufuata.
Hold my hand.
Nishike mkono, nipe neema ya kukufuata na kukutii siku zote za maisha yangu.
Give me the grace to follow you and to obey you all the days of my life. Thank you, Jesus, for saving me.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
In Jesus' name I pray.
Kwa jina la Yesu nimeomba, amina.
Amen. Amen. I want you to believe that word.
Nataka uamini neno hili
Believe also the prayer you have prayed.
na maombi tumeomba.
God is with you.
Mungu yu nawe.
Jesus will see through.
Yesu atakuwezesha, atakuwezesha.
He's going to see you through. Therefore, just look around where you live.
Angalia kando mahali unaishi.
I know there are churches where the full gospel is preached around there.
Kuna makanisa ambapo injili kamili.
Introduce yourself to a brother or sister.
Jitambulishe kwa ndugu dada.
And go to church, introduce yourself to the pastor.
Uende kanisani, jitambulishe kwa mchungaji.
They will be able to hold you and to nourish you in the things of God.
Kushikilia wakulinde.
God bless you. He loves you.
Bwana kubariki. Tunakupenda.
And we walk with you all the way.
Tutembea na wewe wakati wote.
We am requesting you that you continue loving God and walking with Him.
Na kuuliza uzidi kumtegemea.
You will not regret.
Hautajuta.
I also appreciate those that have been listening to us all the time
Nataka kushukuru ambao wanakuwa tukitusikiza tunapotangaza neno.
as we share the word of God. Welcome next week and God will bless you.
Karibuni wiki nyingine, Mungu.
Asante sana, Bwana akubariki.
Bwana awabariki sana.
Thank you.
Asante.
Amen.